Yes, bwana, karibu sana tuzungumze michezo na taarifa ambayo ninayo wakati huu ni taarifa kumuhusu nyota kikosi cha Young Africans, mwamba kabisa, mwamba kutoka Ouagadougou, namzungumzia Stephane Aziz Ki ambaye amefanikiwa kutoa tuzo ya kwanza ya mchezaji bora wa mwezi chini ya udhamini wa NIC ambao wenyewe wamedhamini tuzo hii ya mchezaji bora wa mwezi, na tuzo ya kwanza imeenda kwa nyota Stephane Aziz Ki ambaye amepata nafasi hiyo kwa kuwa mchezaji bora wa Yanga kwa mwezi Oktoba, akipigiwa kura pia na mashabiki kupitia ule ukurasa wa Yanga, kwa maana kupitia Yanga app, kule ndiko ambako kura zimepigwa, na Yanga siku ya leo ametangaza rasmi kuhusiana na yeye kuweza kutoa tuzo hiyo. Stephane Aziz Ki ndani ya mwezi wa 10, mwezi ambao wananchi Young Africans wamecheza jumla ya michezo minne, amesaidia timu yake ya Young Africans kuokota alama katika michezo mitatu na mchezo mmoja dhidi ya EF Mbogomaji. Mchezo wa kwanza wa mwezi ndio mchezo pekee ambao Young Africans walipoteza kwa kufungwa goli 2-1. Stephane Aziz Ki kwenye michezo hiyo minne ambayo ameichezea klabu ya Young Africans, of course amefunga jumla ya magoli manne, goli moja dhidi ya Geita Gold kwenye ushindi wa goli 3-0, lakini pia magoli matatu kwenye mechi ngumu dhidi ya Azam FC ambapo alifunga hat-trick na kikosi cha Young Africans kikapata ushindi wa magoli 3-2. Kwa hiyo ni moja kati ya nyota kweli kweli, mwamba kweli kweli, Stephane Aziz Ki akiwashinda nyota wengine kama Dickson Job ambaye ni beki wa kati wa kikosi cha wananchi Young Africans, lakini pia amemshinda Max Nzengeli Mpia ambaye yeye alikuwa na rekodi nzuri pia msimu huu akifunga kwenye mwezi wa 10 magoli matatu na assist moja, naye pia amehusika kwenye magoli manne. Unaweza kusema vita ilikuwa kubwa sana kati ya Stephane Aziz Ki na Max Nzengeli Mpia kulingana na ushindani uliopo, kulingana pia na namba zao vile ambavyo zinazungumza, wote wakihusika kwenye upatikanaji wa magoli manne mpaka mwezi wa 10 unakamilika. Tuzo ya kwanza hii tuzo inakwenda sanjari kabisa na Stephane Aziz Ki kuondoka na kiasi cha shilingi milioni 4 kwa mujibu wa wadhamini wa tuzo hii, na huu ni moja kati ya mwelekeo ambao upo kulingana na mkataba ambao Young Africans waliingia na NIC, na mkataba wenyewe ulikuwa na thamani ya shilingi milioni 900 kwa miaka mitatu, na lengo ni kuwapa heshima wachezaji kwa kila mwezi kulingana na kile ambacho kimsingi wamekuwa wakikifanya. Comment zimekuwa nyingi pia, ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Young Africans pale utaona watu wakiendelea kutoa comment. Wengine wanasema kwamba alistahili kabisa kuitoa tuzo hiyo. Watu wameandika komenti zao pia hapa, amestahili, takwimu zake ni nzuri sana pia. Watu wengi wanaona kabisa kwamba tuzo hii ilistahili dhahiri shairi Aziz Ki aweze kuichukua kulingana na kile ambacho amekifanya. Safi, nilitamani Aziz Ki ashinde ili apate morali ya kuwaua magolikipa tarehe 5. Yeye kaandika pia kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya Young Africans. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, enjoy VOT Media.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.